Katika Tesalonike wa pili sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza tunasoma: basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Siku ya Bwana inazungumzia juu ya siku ile ya kunyakuliwa kwa kanisa. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji, yani siku hiyo haiji, au kunyakuliwa kwa kanisa hakuji. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji usipokuja kwanza. Msisitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa haraka unadhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Yani kwamba kanisa limenyakuliwa na sasa dhiki, maana baada ya kunyakuliwa kwa kanisa itafuata kile kinachoitwa dhiki kuu au dhiki kubwa ambayo haijawahi kuwako tangu dunia ipate kuwako, ambayo Yesu Kristo anaizungumzia katika Mathayo sura ile ya 24. Sasa wakawaza kwamba sasa hayo yote sasa tayari. Akasema hapana, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Ni majina mengine haya mengi yanayotajwa kwa jina, badala ya huyo mpinga Kristo. Kwa yote yanamzungumzia huyo mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi. Majina yote hayo yanamzungumzia huyo mpinga Kristo, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye
Yeah. Mzee Kakobe pamoja na mtu mwingine yeyote unayeitwa mzee ama utakaye kuja kuitwa mzee, unayejiita, unayeitwa ama utakuja kujiita mzee, ni waonye kitu kimoja, kwamba uzee kisiwe kichaka cha kupotelea na hatimaye kuja kuangamia na kuangamiza wengi. Uzee kisiwe kichaka cha kupotelea na kuangamiza na kuangamia na kuangamiza wengi. Uzee usikuhalalishe kuwa unatakiwa kuulizwa tu kila kitu. Yaani yale maandiko mawili moja mawili ya kwamba tuwaulize wazee yasihalalishe kuwa uulizwe kila kitu. Ufahamu na ni vema ungekuwa unasoma na maandiko yanayoonyesha wazee wakipotoka wakemewe. Ingekusaidia sana wewe na wazee wengine ambao wanaweza kujiita wazee, wanajiita wazee. Ingewasaidia sana. Mwe mnasoma pia na maandiko yanayoonyesha mkipotoka inatakiwa munyoshwe. Nadhani hii isingefanya muje mufike huku mulikofika na mnakokwenda. Mnakokwenda mpaka hapa muko mnacheza kwenye aibu kubwa sana, kwa sababu mlitarajia vifo, maangamivu, ikiwa tusingetii masharti ya kipumbavu, masharti ya kishetani na masharti ya 666 ambayo mimi nakusomea maandiko ambayo umearukaruka tu hapa na kigugumizi. Nakusomea maandiko vizuri. Umejaribu kubumba maandiko, umesoma zaidi ya 10 katika klipu hii yote umebumba, hata wewe mwenyewe unabaki tu umedua. Kila unapolisoma unadua kwamba ili andiko mbona sikujuaga hivi. Umekuwa ukidua unaposoma hayo maandiko, umekuwa ukidua. Sasa mimi nakusomea yaliyo clear, yako wazi kabisa, yako wazi wazi, hata macho yako hivi na yeyote ambaye mnaitana wazee au wanakuita wazee watafahamu. Na bila shaka pia jambo lingine mfahamu, Kwamba watu sio mali ya dini fulani, watu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kama vile ambavyo mulidiriki kuongea upotovu fulani kwa watu kwa dini zingine, watu wakatoka kwenye dini zao wakaja kwenu, hapa pia huku mlikofika inabidi mfumbe maji kwenye kinywa, inabidi mtulie. Kama akili yenu mbovu, tasema mnaweza nyie mkatishia. Nakumbuka nilipotoa ile klipu ya kwanza kwamba Kakobe ndio unaweza ukazungumza haya. Kuna wanaoitwa watoto walijaribu kuundaunda magrupu Facebook, wajaribu kueleza vile mahakama inatakiwa ichukue hatua, sheria ichukue mkondo wake, polisi, vyombo vya ulinzi na usalama vichukue. Wakajaribu kuongea, hamkuelewa tu. Mimi pale nilikuwa tayari nimeshaongea kwamba lolote na lije, sababu Kakobe kawataja akina Rose Muhando, Kakobe kawataja akina Nape, Kakobe kataja Nyerere sio Mungu, Kakobe kataja majina ya watu wangapi akikosoa, alichukuliwa hatua gani? Yeye asitajwe, yeye ni nani? Tishia nyau, tishia nyau. Yeye ametishia watu wawili, msimtaje Masihi, ukimtaja Masihi yeye ni nani asitajwe? Sasa sikia Kakobe, kulikuwa na wewe Kakobe, wewe Kakobe pamoja, wewe Kakobe pamoja na yeyote anayeitwa mzee na atakayejiita. Klipu hii ije iwe msaada kwenu, muhakikishe na mujue si kana kwamba ninyi ni watu tu wa kujifunza na kuuliza kwenu. Pia mnapopotoka mwe mnasoma maandiko yanayoonyesha ninyi ni watu wa kuonywa, kukaripiwa na hata kutandikwa makofi. Ndio maana ya maandiko yanayokwenda kusoma hapa. Sikiliza, sikiliza. Naamini mnafahamu, naamini Kakobe na mwingine yoyote, naamini na mwingine yoyote, unafahamu, unajua ya kwamba wewe sio mzee sana kuliko Kefa, sio mzee kuliko Kefa, sio mzee kiroho, na inawezekana hata kimwili, wewe sio mzee kuliko Kefa, wenyewe sio wazee kuliko Eli, sio wazee kuliko Eli ambaye alipelekewa ujumbe mgumu na mbaya na mtoto Samueli. Ya Eli sisomi, bila shaka mmeshasoma. Sio wazee kuliko Eli, sio wazee kuliko Kefa kiumri, lakini pia huenda hata kwa kukaa siku nyingi kusema kujenga, kuijengea dini, kujenga dini ambacho mlichokueta mnajenga kanisa la Mungu, mna mwili wa Kristo, lakini kwa sehemu kubwa mlikuwa mnajenga mfumo wa dini zenu kwa maslahi fulani na malengo fulani. Sasa mimi nikwambie, nikusomea andiko hili, kusomea haya nayo mngekuwa mnasoma haya. Lile la Sauli kule, la Samuel kule, aliokemewa na Kefa, aliokemewa na Eli, aliokemewa na Samueli, lile mnaijua. Ni kuhani, ni mchungaji wa siku nyingi, ni mzee, ameletewa ujumbe na nabii mtoto juu ya hatari ya nyumba yake na watoto wake. Sasa hapa nasoma andiko katika Wagalatia 1 mstari wa 11 hadi 14. Sema, lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu vibao, alistahili makofi, na alishindana na Kefa uso kwa uso, mimi Paulo. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma, akajitenga huko akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote. Nalimwambia Kefa mbele ya wote, alistahili hukumu. Moja ya kitu ambacho mnaoitwa wazee, mnaojiita wazee, inawezekana mlikuwa mkitafuta njia ya haki, mlikuwa mnatafuta njia ya haki kweli kabisa. Hata tukiangalia Kakobe hakuna anayeweza kukataa, ulikuwa unatafuta njia ya haki, lakini ndani yake hukujua ulikuwa na makusudi fulani ya kujenga yani kujenga ufalme wa dini yako, yani kujenga kuiona dini yako ndo Mungu, yani dini yako, haki yenyewe ulichokuwa na dini nacho sio haki, sio utakatifu. Nitakwambia hapa utakatifu ni nini. Nitakwambia utakatifu ni nini. Utakatifu sio watu nguo kupauka. Utakatifu sio watu kuvaa tu kitambaa kichwani. Utakatifu ni kile kitendo cha watu kufanya sawasawa. Na watu wakifanya sawasawa, baada ya maandiko uliyosoma kwamba wapate kujitwalia kanisa tukufu sio na ila wala wakifanya mambo sawasawa, maisha yao yanakuwa sawasawa, wanafanya on target. Yani kufanya on target ndio utakatifu. Kufanya mambo yasio kufanya ujute sasa na ama ukuja kujuta baadaye ndio utakatifu. Kufanya mambo yasiyofanya uaibike sasa na usije ukaaibika baadaye ndio utakatifu. Kufanya mambo yasiyosababisha madhara kwako na kwa wengine ndio utakatifu. Ndio utakatifu. Utakatifu sio hiyo minguo tu, minguo fulani ambayo minguo na maombi fulani isiyoeleweka eleweka ambayo mlijua ndio utakatifu. Mligusa kakipande fulani dhaifu sana ka utakatifu. Hamkujenga utakatifu hicho mnachoongea hicho, situhubiri utakatifu. Unaujua utakatifu, unaujua utakatifu. Hebu kubalini kupangwa. Kubali kupangwa. Ngoja nikusomee mithali hapa. Na nyie mnaojiita watoto wake, najiita watoto wake, naweza mkachukua hatua yoyote mkatukana. Mimi sifungi comment kama baba yenu alivyofunga comment. Mimi sifungi comment. Tukana mnayotaka kutukana, lakini mmeshaaibika hapa kwa sababu mlitarajia hili ni corona lenu hili corona lenu hili mlitarajia litatuua sana, litatuua kwa sababu hatujatii masharti ya 666. Mimi nakwambia na kusomea hapa maandiko 666 hakutakuwa kuuza wala kununua, na 666 inakuja, wenye hekima na akili ndio wataifahamu. Haiji wazi, inakuja kwa hila. Hakuna chanjo, hakuna chanjo iliyokuja na fomu litakalokukuta ni juu yako. Hakuna chanjo iliyokuja na sharti, hakutakuwa na kuuza wala kununua. Hiyo michanjo sio mmechanja wakati gani? Mimi hapa nilipo, mimi mpaka hapa nilipo na miaka 38. Ni kweli vijana miaka 38. Mimi sina chanjo yoyote kwenye mwili. Nimezaliwa kijijini ambako hata hakukuwa na hizo hamasa. Sikuwahi kuona wazazi wamewekewa kikwazo, hawatauza wala kununua. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, na anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Najua kuna mhubiri baada ya Yesu na manabii waliotangulia kule nyuma na mitume wake pale mwanzo pale, hakuna mhubiri aliyewahi kudiri kukosoa wahubiri kama ninavyoshughulika mimi, kwa sababu mimi najua chanzo cha uharibifu wote ni wahubiri. Mmetofautiana majina tu, mmetofautisha majina tu, lakini lenu moja, lenu moja. Wote lengo lenu ni nyie kuishi vizuri kwa anasa na watu wenu waishi kwa shida. Lenu moja, lenu ni moja. Lenu ni moja. Uharibifu wote na picha ya kanisa na aibu ya kanisa imetokana na wahubiri. Lenu ni moja. Mmebadilisha tu vimajina, Assemblies, Calvary, Tabernacle, Pentecost, Holiness, Full Gospel. Mmebadilisha vimajina, lenu moja, lenu moja. Na najua ni hatari sana kushughulika na wanaoitwa wahubiri. Ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana, kwa sababu ndio mnaoweza kuiconvert serikali ichukua hatua yoyote dhidi ya mtu aliye kinyume chenu. Nami nachosema kwa hila na unafiki, kwa sababu moja kitu ambacho kinawakabili mnapozeekazeka ni kwanza kujiingiza kwenye unafiki. Unafiki kama alivyojiingiza Kefa, akakemewa na Paulo mbele ya wote. Nami nakukemea, nakukemea Kakobe, nakukemea. Na yeyote atakayeinuka kuonekana ni mzee atafanya mambo ya kijinga kijinga ya ajabu ajabu. Hata mimi mzee mniulize, hatuulizi kila kitu. Ukipotoka tunakukemea na watu wako waweze kujua wewe sio Mungu. Ulimsema Nyerere sio Mungu, na kuambia Kakobe wewe sio Mungu, sio Mungu, sio Mungu, sio Mungu. Unatakiwa ukosolewe, unatakiwa upangwe. Wewe pamoja, wewe leo ni chambo ya yeyote atakayejaribu kuinuka na kusema ni mzee. Sikia, kusomea andiko hapa. Somea andiko katika Mithali 16 mstari wa 31. Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki.
Kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu kama kikionekana katika njia ya haki. Kwa hiyo uzee ni taji ya utukufu ukionekana katika njia yake, sio katika njia ya dini yako, sio katika njia ya Upentekoste ambayo kwa sehemu kubwa ni wezi wezi tu, mmejiweka tu kwenye vitengo vitengo tofauti. Ni watu wa toa ubarikiwe. Toa maana yake ni toa ufilisike, mimi nitajirike, wewe ufilisike. Watu wenu wapi walio na mali kama mlizo nazo nyewe? Wapi? Paulo anasema mimi ni takataka tu, uchi, tuwafanya kazi kwa mikono yetu, twala kwa shida, lakini nyie ni matajiri. Watu walikuwa wakiwa matajiri, sio nyie, sio nyie, sio nyie bwana, sio nyie, sio nyie. Sehemu kubwa ni matajiri wa kutupwa. Msome ile andiko leo, jaribu kubumba bumba, umeshtuka maandiko, umeshtuka, umeshtuka, unasoma umeshtuka. Baadaye ndio umerukia kule, panda panda huku juu, panda huku juu. Hakuna tena kanisa inatajwa. Kipi unachosoma? Kanisa alitajwa baada ya Ufunuo 4. Wapi unaposoma wewe? Wapi unaposoma? Nikusomee hapa, nikusomee hapa. Kanisa inapotajwa akashindana na watakatifu, nao ni wale watu watakatifu watokao katika ile dhiki. Nikusomee hapa wewe. Wewe nie munyagire, mmenikuta mimi nilikuja kwa ajili ya haya, na naamini hakuna ambaye angejitokeza kuwakemea nisingekuwepo. Mungu kwa ajili ya haya alinirudisha. Na hamunitishi jela, hamunitishi kifo. Yaani hakuna kitu mnaweza mkanitishia mimi, sitishiwi chochote. Kwa ajili ya hayo nalikuja. Nami sikufungwa tu, ni tayari hata kufa kuliko namna hii mnayopotoa watu. Dhambi ni kile kitendo cha watu mnawapotoa watu afu baadaye wanakuja kuingia kwenye maumivu makali, wanakuja kuingia kwenye shida kubwa kama walivyo leo. Wana madeni kila kona, wana mishida, wana mimagonjwa ya kila namna, wakati Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ndio maana mwisho wa siku ni wateja wakubwa wa hospitali. Kazi ya kuabudu ni nini? Hatukatai, sisemi ni dhambi hospitali na dawa ambayo imehakikiwa inapita kwenye njia iliyonyoka. Lakini zaidi ya hayo, ukiishi na kutembea na Mungu sawasawa kwa utakatifu wa kweli, magonjwa ya kaya hayaingii kwenye mwili. Ninakwambia wewe, njoo wakati fulani nikusomee maandiko ya kutosha, alafu chunguza maisha yangu, chunguza maisha ya watoto wangu. Hata ugonjwa ukijaribu kuingia, unatoka kwa aibu kubwa na kwa spidi kubwa. Hiyo ndio maana mauti inamezwa na uzima. Adamu ajae kutoka juu, yu juu ya yote. Tuichukua sura ya Adamu wa kwanza, na sasa tunachukua sura ya Adamu wa pili ashukae toka juu. Hajawahi Adamu wa pili, hajawahi kwenda hospitali. Sio dhambi, sio dhambi, lakini hajawahi kwenda hospitali. Tunachukua sura yake hiyo, hakuwahi kulazwa. Kusoma ile andiko la bumba bumba la Efeso ulivyokwama kwama, umekwama kwama la Tesalonike, umekwama kwama, unaonekana tu kabisa, unashangaa, ili andiko mbona silisomagi hivi? Ulikamatwa na Mungu, sasa apate kujulisha. Wewe kusomea hapa. Nikusomee maana iliyonyoka. Umekimbilia wapi huku mbele? Na kumejikuta tu ufunuo ni kunani? Ni kufunuliwa. Soma hapa, anzia mstari wa kwanza na wa pili hapa na watatu. Soma haya ndio fafanua sana haya. Umekwama hapo, umejikuta na fafanua hapa. Na watu wako ambao baadaye tanda tukaneni hapa, tukaneni kwa sababu mnajiwekea akiba ya aibu ya baadaye. Tukaneni. Mliko wapi? Mbona mko kimya? Mliko mbona pale nyuma mlishabikia za baba yetu, baba yetu. Sasa hivi mko kimya, kimya. Mimi siambatanagi na mtu kwa kila kitu, naambatana kwa mema tu. Ukikosea mimi nakukosoa na kupanga, ikiwezekana tunaachana. Paulo mwingine huyu aliwaambia Marko, ulituacha kule, hatuendi na wewe tena. Haya ndio huyo huyo alikuja akaanza kusema namhitaji, sawa sio sawa. Na wewe ukigeuka ukatubu ukaacha hizo njia za ajabu ajabu, tutakwenda pamoja. Ila ukisema ni mzee, tujifunze kila kitu, tusingefika hapa. Tungejifunza kwa wazee wanaosema tujifunze. Wamelaani laana za kila namna za kujiita mzee, mzee, mzee. Tusingefika hapa, tusingenyosha hivi, tusingesikilizwa hivi.
Mambo yasingekwenda hivi, na huyu mnyama asingetulia hivi alivyotulia. Wote tungeelekea uelekeo huo. Ametulizwa na nchi ya Tanzania, na ikiwemo sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Fuatilia vizuri clip ambayo anasema kanisa lisivae mkivaa wote mimi sitavaa, na kama ni kufungwa, kama ni kuuawa, nianze mimi, niueni mimi. Imempasa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Korona sio Mungu, wazungu sio Mungu, yuko Mungu mmoja tu. Tungefuata yote ya wazee, tungefika hapa. Tungeshahama tukatoka kuvaa shindilia mdomoni, tungekuwa tayari tunavaa chupi sasa hivi mdomoni. Tena chupi iliyo pengine iliyovaliwa hata na watu. Nisikilize sawa sawa. Nisikilize sawa sawa. Nasoma ili andiko tena, nasoma. Mstari wa ngapi? Wathesalonike wa pili sura 2 mstari wa kwanza. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka udhani wao kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji siku ya Bwana, haiji siku ya Bwana, haiji, haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Siku ya Bwana haiji. Mtu awaye yoyote asiwadanganye, awe Kakobe asiwadanganye, asiwadanganye. Hata rafiki yangu fulani, wote mnamfahamu, naye uelekeo wake ni huu, ufahamu wake ni huu, anajuaga hivi. Sasa mimi nawekaga sawa, sinaga urafiki penye upotofu. Wote mnamjua, sitaki kumtaja sababu upande wa pili alipigana sana upande wangu na upande wa Yesu wangu na Mungu wangu, namjua. Lakini siku ya Bwana haiji. Pengine ya wa Bwana wa Full Gospel, Bwana wa Kakobe, Bwana wa wazee, pengine huyo Bwana ndo atakuja. Siku ya Bwana haiji. Some vizuri huo mstari, asiwadanganye mtu yote. Mstari wa 3 na wa 4 usome. Mtu awaye yote asiwadanganye, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, iwe ya YouTube, iwe ya dini yake, iwe ya viremba, iwe ya nini, asiwadanganye. Hivyo viremba vyenyewe nishai kuviongelea viremba. Mtu mwanamke kaa na nywele ndefu ni badala ya viremba. Haiji asipofunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu kwanza, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kuwa kana kwamba yeye ndiye Mungu. Na kusomea kwanza hapa, kuketi kana kwamba yeye ndiye Mungu, ndio hiki ambacho naona kanisani, social distance, baa, vilabuni, mipirani, okay. Kanisani mtaomba mmevaa karatasi mdomoni, ndo mtakuwa salama. Mlango wa ugonjwa ni dhambi. Watu wangu walioitwa kwa jina langu sio wavae barakoa, hapana. Waache njia zao mbaya, waombe. Ukweli ni huo tu. Sasa anakuja kuketi kanisani, alianzia kufukuza watu kanisani. Magufuli alisimama pamoja na Mungu, pamoja na sauti ya mtu aliye nyikani. Tanzania ilisimama, ndio pekee iliyoleta huu mstari uliokuja kusoma wa 6 wa 7. Hii liko lizuiaye, yuko azuiaye. Wako watu, kuna mtu ni mbabe wa huyo mbabe anayetaka kusimama. Kuna mtu anayezuia mpaka atakapoondolewa, ndipo huyo mnyama atasimama. Sio Yesu anakuja, ndipo huyo mnyama atasimama. Yesu mwenyewe katika Mathayo 25 atakuja baada ya mpinga Kristo kuja, chukizo la uharibifu kusimama. Mathayo 24 mstari wa 15, kasome wewe. Kasome wewe. Mstari wa 29 inasema Mathayo 24, mara baada ya dhiki ya siku zile ambayo haijawahi kwako na haitakuja kwako, ndipo jua litatiwa giza, mwana wa Adamu atakuja pamoja na mwaliko wa sauti ya parapanda. Mzee, hutaki kunyoshwa eh? Hutaki kupangwe. Unajua shida mlio nayo huwa mtaki kutubu na kugeuka. Paulo anasema nilipokuwa mtoto anifanya kama mtoto.
Nilipokuwa mtu mzima nikayabatilisha mambo ya kitoto. Batilisheni baadhi ya ufahamu mliokuwa nao. Ulikuwa kitoto kabisa ule. Tokeni hadharani, semeni haya hayakuwa sawa. Haya mlitarajia tutakufa, tutachanjwa, ambao hatujachanjwa, ambao hatujavaa barakoa tutakufa. Mmekufa wenyewe. Bila shaka fuatilieni hata hali zenu huko. Fuatilieni. Bila shaka mnaumwa umwa kweli. Mnaumwa umwa kweli na huenda mmekufa kufa kweli. Sisi hatujafa hapa kanisani, sisi hajafa hata huyu mmoja. Kwa rafiki yangu Gwajima hajafa hata huyu. Na wengine na wengine hata walevi tu, wazinzi tu, wa malaya huko barabara hajafa hata huyu. Kama mibarakoa, kama mnaendelea kuvaa, endeleeni kuvaa. Mvae, ila mtachoka tu. Wamechoka wenye nayo, mbaki nyie. Mtachoka tu. Ni hapa sipingani na serikali wala ninapingana shetani na kusudi bara shetani. Na yeyote utakayekuwa nyuma ya shetani. Yeyote, yeyote, yeyote. Yeyote. Yohana mwingine huyu. Kikata kichwa kateni. Yohana mwingine huyu. Mebumba bumba maandiko, tumeanza kutafutiza Yesu atanyaku sasa baada hapa. Yesu anakuja. Haya, umesoma hili la Ufunuo, Ufunuo 13. Ufunuo 13. Ufunuo 13. Akapewa pumzi katika ile sanamu, mstari wa 15. Akapewa pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama kuwafanya hao wote wasiosujudia sanamu ya mnyama. Ulianzia wapi? Ulianzia wapi hapo? Ulianzia wapi? Ni hapa hapa. Mstari wa 16. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile ya jina ile. Isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa nini hapa ndipo penye hekima? Kwa nini yeye aliye na akili? Hujui kinakuja kwa hila hiki? Haya, kwa nini usije na hawatauza wala kununua? Hujaiona wewe, hujaiona kwamba sehemu kubwa nchi nyingi hawauzi, hawanunui, hawasafiri hata ndani ya nchi. Hujaona hiyo? Ingawa inakutana na yupo azuiae mnyama siinuke, sio yupo azuiae. Ndio maana tunaona kina Nkomagu hawapo, yupo azuiae. Ndio mmoja ya mtu ambaye aliweka ugumu wa mnyama korona kutawala kwa wakati. Yupo azuiae, hayupo. Wapo akina Bolsonaro kule, kwambia naenda kuhutubia bila kuchanjwa. Wapo matajiri wengine wako Marekani kwa wanasema mimi sichanjwi na biashara zangu hazifungwi. Hao ndo yupo azuiae mpaka atakapoondolewa. Na akina Mbarikiwa, kati ya hao wengi wanaotajwa, wenda ni huyo anayeongea, yupo azuiae, kwa sababu maneno yangu yanao uwezo ndani ya kuitikisa mioyo ya falme na mamlaka. Watu wake, bwatukeni hapa, tukaneni hapa. Mimi sifungi comment, tukaneni kwa sababu haya matusi mnayotukana leo mnaandaa ni aibu ya baadaye. Mwitegemea mtashinda sana mkivaa mabarakoa na kukataa Yesu kuwa ndiyo kinga na mponyaji. Mmeaibika, mmebaki na mibarakoa, huenda mmebaki wenyewe, si mnaendelea kuvaa, si mliacha, mmebaki na mibarakoa, na inawezekana mnaumwa umwa wenyewe, na inawezekana mnakufa kufa wenyewe. Ayaponyaye maisha yake atayangamiza, na ayangamizaye atayaponya. Tulioyangamiza tuko ndundururu. Na kuonya unayeitwa mzee na yeyote atakayejitokeza anayeitwa mzee. Mmeharibiwa na vyuo vya Biblia na makusudi maovu ya wazungu, ndio mnaita wazee tuwasikilize kwa kila kitu. Nitakurudia, nitarejea siku nyingine. Kinitokea hatari yoyote sawa tu. Lakini hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja, naye ni heri Mtu yoyote afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.